Endorsement na ameweza pia kumiti zile requirement za kugombea. Isa Mrisho Bukuku yeye aliweza kupata endorsement mbili, na wakanda ya sita wa mwisho ni Kenneth Pesa mbili, yeye pia naye aliweza kupata endorsement moja. Na kwa mujibu wa taratibu na kanuni inatakiwa kamati ya uchaguzi iweze kubandika na kuwapa taarifa wale ambao walioweza kupita kwenye mchujo wa awali. Kwa upande wa president ama nafasi ya rais, kwa mujibu wa kanuni ama tuseme ni article number 11 na sub article 1 ya TFF Electoral Code, natangaza ndugu Evans G Mgeusa kwa nafasi ya president au rais. Waliopita kwenye mchujo wa awali ni Evans G Mgeusa na Hawa Mniga pamoja na ndugu Wallace Karia. Kwa nafasi za kamati tendaji kwa kanda sita, kanda namba 1 waliopita kwenye usaili ama kwenye mchujo wa awali, sio usaili, mchujo wa awali ni ndugu Athmani Kambi, Hosea Lugano na ndugu Lameki Nyambaya. Kwa zoni namba 2 ama kanda namba 2 waliopita kwenye mchujo wa awali ni ndugu Halid Abdalla Muhammad na ndugu Zakayo Eliwangu Mjema. Kwa kanda namba 3, zone namba 3, waliopita katika mchujo wa awali ni Abu Sufiani Silia, James Mhagama pamoja na ndugu Muhamedi Mashango. Kwa zoni namba 4, kanda namba 4, waliopita katika mchujo wa awali ni Hamisi Juma Kitila, Mohamed Aden na ndugu Osuri Kosuri. Kwa kanda namba 5 ama zone namba 5, waliopita ni Salumu Ali Kulunge na ndugu Salumu Umande Chama pamoja na ndugu Vedastus Lufano. Kwa zoni namba 6, kanda namba 6, waliopita ni Blas M Kiondo, mwingine ni ndugu Isa Mrisho Bukuku na ndugu Kenneth Pesambili. Kwa hiyo hawa ndio ambao wamepita kwenye mchujo wa awali na wanaingia kwenye hatua nyingine pamoja na uzoefu, japokuwa inaweza ikatokea kwa mtu kuleta pingamizi kwa sababu lipo hiyo kwenye kanuni, watawajibika pia kama kuna pingamizi zote zimeletwa dhidi ya wagombea ya aina yoyote, lakini katika pingamizi hilo lazima liwe lenye mashiko na kwa mujibu wa kanuni. Kwa hiyo ndugu wa wanahabari, kwa kifupi sana, hayo ndiyo maelezo na taarifa kwa umma kuhusu mchakato wa
Wale wenye maswali nitachukua kwa Juma hayo. Nani mwingine ana swali? Recho, mwingine Msabaha. Sasa tuanze na Juma.
Asante. Ikumbukwe kamati inalolifanya inapofanya jambo hili alifanyi kwa utashi wake. Ni kanuni ndio inatuongoza kufanya haya mambo. Inasema requirement ziko na unaweza ukamiti requirement, lakini tukaona hauna uzoefu au hauna sifa nyingine ambazo zimeainishwa kwenye kanuni. Kwa hiyo unaweza ukawa na sifa zote, lakini ni kitu kidogo tu kinaweza kikakuengua kutokana na kanuni ambazo tumepewa kuzisimamia. Nafikiri itakuwa nimejibu.
Uzoefu ni requirement ama ni sifa?
Hapa tunachozungumzia sifa na requirement vinazungumzika katika tasnia moja. Unaposema anatakiwa awe na vigezo fulani alafu ameshindwa kumiti zile vigezo, wewe kama mwamuzi unaamua kufanya nini hapo? Kwa sababu inatokea anatakiwa, kanuni inamtaka awe na endorsement 5, amekuletea endorsement moja, na ukicheki na qualification zote za kugombea. Sasa kwa muktadha huo, kinachokuongoza ni kanuni. Una jinsi kusema kwamba ndio, unaweza ukasema ana experience ya kutosha, ana exposure ya kutosha, lakini ni kitu kidogo tu kinamwengua kwenye mchujo. Na hii ni mchujo wa awali,
Ungenisaidia tu kwamba uzoefu ni mahitaji ama ni sifa?
ni sifa mojawapo na ni mahitaji pia mojawapo.
Sio mahitaji. Nashukuru sana.
Recho.
Swali langu, swala la endorsement linafanya wagombea wengi wamekosa sifa za kwa mujibu wa kanuni za TFF. Na mmoja wa wagombea kutoka Zanzibar alisema hakuna mtu yoyote kule Zanzibar ambaye anaweza akawa mdhamini wake. Na sasa hivi nyinyi kamati inasimamia uchaguzi wa Tanzania. Nyinyi kama kamati mnazungumzaje kwamba Zanzibar hakuna mtu ambaye anaweza kuwa mdhamini? Alafu swala lingine la pili ningependa kuuliza, kwa sababu nyinyi kamati hii inasimamia chaguzi za vyama wanachama wa TFF. Je, zile nafasi ambazo zina wagombea mmoja mmoja zitapigiwa kura? Kwani kwa Zanzibar na nafasi ya uzoefu.
Asante. Kwa mujibu wa swali la kwanza, swali la pili kwamba hizi ni kanuni ambazo wametunga kamati tendaji pamoja na mkutano mkuu. Kwa hiyo unapozungumzia swala la tuseme dhana ambayo au vifaa vitendea kazi nilizopewa ni katiba ya TFF na kanuni zake. Na unapozungumzia ishu hiyo sikuwahi kuiona. Kwa hiyo kwa mujibu wa lakini so far ni Mtanzania. Mtanzania inagusa bara na visiwani. Na katiba ya TFF sina option ya kusema kwamba ninaweza nikafanya favor ya aina yote. Nafikiri itakuwa nimejibu kwa kiasi kidogo.
Zidi. Nataka ufafanuzi kwamba endorsement zilikuwa ni kwenye mikoa na vilabu
Sorry. Unaweza ukarudia swali lako la kwanza? Kwa mujibu wa kanuni iko kimya kuhusu hilo jambo la endorsement zitoke Zanzibar kwa mgombea wa Zanzibar au kwa mgombea yoyote, endorsement kutoke Zanzibar, kanuni ziko kimya, hazijazungumzia hilo jambo. Na kwa endorsement ulisema kuhusu mikoa na vilabu, ni vilabu vya ligi kuu pamoja na mikoa ndio endorsement anatakiwa, yes.
kwenye nafasi ya urais zinahesabika zote.
Ila kwa watu wale wa kamati tendaji Anatakiwa tu ni mkoa, kwa sababu inajumuisha ile mikoa within the kanda ile, within the zone ndio ambayo anatakiwa apate endorsement kutoka mkoani.
Kwenye ukimya wa kanuni kuhusiana na swala la Zanzibar na bara, kamati pia yenyewe ipo kwenye bracket, haiwezi ku
Asiwezi, kwa sababu mimi sina mandate ya kubadilisha kanuni wala katiba. Kwa mujibu wa mimi nimepewa vitendea kazi, fanyie kazi. Kwa hiyo ninachokisoma ndio ninachokielezea.
Maswali mawili ya mwisho kama yapo, lakini
Mimi na swali. Swali langu kwanza, mwenyekiti angenitajia wapiga kura kwenye uchaguzi mkuu ni wangapi na kwa nini klabu za ligi kuu hazijatambulika katika kumdhamini mgombea wadhaminiwa kwenye mikoa, lakini ukiangalia watu waliojitokeza na idadi ya mikoa iliyopo, obviously kuna ambao wangekosa, yani wangekosa wagombea kwa sababu ilikuwa haitakiwi kujirudia. Labda ili hamkuliangalia katika mchakato.
Kuna maswali ambayo umeuliza kama inajirudia na alichokuwa ameulizia huyu, sijui kama ulinoti hiyo kitu
Hapana.
ameulizia, yani unarudia yani. Nafikiri utanisaidia kama
Kuhusiana na Zanzibar peke yake. Mimi nikakuuliza wapiga kura ni wangapi kwenye uchaguzi, watakuwa wangapi kwenye uchaguzi, na kwa nini klabu za ligi kuu hazikutambulika katika kumdhamini mgombea?
hebu rudia tena maswali yako.
hiyo lilishajibiwa. Kwa upande wa wapiga kura, orodha hiyo bado hatujaweza kuiandaa, lakini ipo, na kwa wakati huu bado sijaweza kuidadavua na kuielezea kwamba ni watu fulani na, lakini kwa ujumla ni kwamba wanaopiga ni wale vyama shiriki vya TFF, TF na nini FA za mikoa pamoja na vyama shiriki Spotanza pamoja na Tasma, kwa hiyo wanakuwa ni vyama shiriki ndio vinapiga kura. Na pia ikumbukwe kwa mujibu wa katiba hii, endapo atatokea mgombea ni mmoja kwa katiba hii na kanuni hizi, ni kwamba wanaenda tu kumthibitisha.
Lakini hapo hapo kama kamati ya maoni, idadi ya wagombea waliojitokeza na ambapo mlikuwa yani mna mchakato wa kudhamini, kuna ambao wangeweza kukosa wadhamini, ndio hao kama kina Mayay.
Ikumbukwe pia katika udhamini kuna baadhi wengine mikoa mingine haikuweza kutoa nani, hawakutoa endorsement na watu wengine hawakwenda kufanya hiyo endorsement.
Unaweza kutusaidia kututajia ni ipi na ipi
Kwa sasa hivi siwezi kufanya hivyo, siwezi kusema idadi kwa sababu ni mikoa mingi na ni mpaka ufanye kuchambua, kwa sababu kama kuna mtu amepata 6, mwingine kapata 5, mwingine 18, mwingine kapata kwa hiyo mpaka uje kufanya hiyo hesabu kidogo inaweza ikawa contra, unaweza ukachanganya mambo.
idadi?
Swali la mwisho.
Sawa. Swali langu ni kwamba umeeleza kwamba Zanzibar kwenye endorsement kanuni zimekaa kimya. Nataka nifahamu kwenye mchakato mzima wa uchaguzi kanuni zinasemaje kuhusiana na Zanzibar? Zanzibar inatambulika kama mkoa ama inatambulika vipi kwenye uchaguzi na kanuni zinasemaje?
Kwa mujibu wa katiba, ya TFF, unapozungumzia swala la Zanzibar na kusema yale mambo ambayo ndio maana nikasema kwamba lakini katika mashiriki.